Hapa familia ya watu wanne ikiwa imejipakia kwenye gari wanaelekea kwenye makazi yao mapya kuhamia. Hapa kuna Linda ambaye ni mama na wanawe ambaye ni Betty, Sandra na Bobby. Watoto wao wamekuwa wakiishi na mama yao tu, maana babao alishatengana na mama yao kitambo. Wakafika na kuanza kupeleka vitu ndani kwa ajili ya kwenda kuvipanga. Familia inaonekana ni yenye furaha, lakini kuna shida moja kwa mama yao. Mama yao ni chapombe ile mbaya, muda wote ni kugida tu ulanzi, na akisha kunywa wapo ulanzi wake, basi mambo ndani yanakuwa ni tafulani. Anaweza kuongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, mara wagombeze tu watoto bila sababu yoyote ile. Watoto wako wanamtegea mama wao, pombe imesha kichwani na kwenda kumshauri basi aache pombe kama ameshindwa kupunguza. Lakini mama akaona ni upumbavu tu ambao watoto wake wanamshauri, anasema acheni kunishauri, sawa nyewe upumbavu, ujinga ujinga mimi sitaki, mimi hapa ni mama yenu. Alafu na kama mnavyojua siku zote kwamba ulevi kupita kiasi pia ni adui wa maendeleo. Kwa hiyo karibia pesa zote ambazo mama alikuwa anapata kwenye mshahara zilikuwa zinaishia kwenye pombe tu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo watoto walikuwa wakiomba waweze kutimiziwa, lakini mama alikuwa anasema kwamba hana pesa. Mama akaanza kupanda viwango vya kulewa na kuanza kulewa mpaka kazini. Sasa hapo akaanza kuharibu bila hata mwenyewe kujua kwamba anaharibu. Kama unakunywa kunywa, lakini kuwa makini, unawezaje kunywa mpaka kazini? Hiyo si sawa. Betty na Sandra wanasoma chuo, na siku ya leo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kuweza kuripoti hapa chuoni, na baadaye kila mmoja akapata mchumba hapa chuo. Sandra akampata David na Betty akampata Justin. Ikawa ni furu burudani, utamu mwingi. Wakawa wanahudhuria maklabu kupali. Kadiri ambavyo siku zilikuwa zinazidi kwenda, ndivyo ambavyo mama wa Sandra na Betty hali yake ikazidi kuwa mbaya zaidi. Ule ulevi ambao alikuwa nao ukazidi sasa mara nne yake. Mabinti yao wakawa wanaumia, wanatamani mama huyo hapa arudi yule pale wa zamani na sio huyo hapo wa sasa ambaye ni cha pombe. Ikafika kipindi Betty akaanza kunyonya fegi naye kwa ajili tu ya mawazo ambayo yuko nayo juu ya mama yake. Kuna siku moja hivi Sandra na Betty wanarudi nyumbani, wanashangaa kumkuta mama akiwa anacheza na mdogo wa mwisho ambaye anaitwa Bobby. Wakawa wanashangaa hapo inakoje koje, kwa sababu muda kama wapo mama inabidi awe kazini. Wanamuuliza mama, vipi, mbona uko hapa na wakati muda huo hapo kazini? Mama wanasema da, wanangu, nashindwa hata niwaambie kitu gani, lakini ukweli ni kwamba nimefukuzwa kazi kutokana na ulevi ambao nilikuwa naufanya huko kazini. Kwa hiyo kwa sasa mimi mama yenu sina kazi tena. Anashindwa kujua kwamba maisha yetu tunaweza kuendesha vipi bila kazi. Na babao mwenyewe alishaachaga kuihudumia familia yake tangia tu pale ambapo aliachana na mama yao. Ikafika kipindi hata kupata mlo mmoja tu ni shida. Wakaanza kunywa chai na mahindi ya kukaangwa. Baadaye mama akaja kupata mwanaume na kuja kuishi naye hapa hapa nyumbani. Hey. Wakaanza kukipata cha moto kwa kunyanyaswa na huyo hapa babao wa kambo. Mara akaanza kuwatukana mitusi mikubwa na minene ambayo nikisema nianze kuisema hapa huenda nikaitwa BASATA kesho tu, na kama sio kuitwa na BASATA basi huenda mvua zisinyeshe, na kama zikitokea kunyesha basi huenda zikaleta mafuriko kutokana na mitusi ya ajabu ambayo hapo baba alikuwa anawatukana wapo watoto. Kuna siku mzee akamkamata Betty na kuanza kumlazimisha anataka kumnyandua eti. Mzee anasema, sikiliza Betty, ujue mimi nimekukubali ile mbaya, napenda macho yako bila kusahau tako. Nimemisi sauti yako kutoka kinywani mwako, sauti yako yavutia, mzuri kama malkia. Sasa lini kisu utanipatia au kunikumbatia? Mahaba yako yameniua, amenipondaponda kama nyanya. Zaidi yako hakunaga hata la kusema sina. Mtoto mugongo mugongo, ama kwa lugha nyingine nasema mtoto tako tako. Lakini Betty akaendelea kukaza kutaka kusikiliza ujinga huyo hapa mzee. Akajitoa mikononi mwa mzee na kuanza kupiga mayowe. Mzee kuona bibi anapiga mayowe akakimbilia chumbani kwake. Betty alilia sana na kumshikia huyo hapa mzee na kisha akaenda kumwambia dadake masaibu ambayo amekutana nayo. Dadake akampatia pole na kumwambia kwamba ili hapa sole nitakuwa tulifikisha mpaka kwa mama. Lakini ajabu alipoenda kumwambia mamao, ajabu tena mamao akawa upande wa baba wa kambo. Da, mama wako anasema hapana, yule mzee hawezi kufanya kitu kama hicho, nyapo mtakuwa mnamzingizia tu mzee wa watu hamumpendi. Betty alikasirika sana kuona mamake pia naye anamtetea muovu. Kuanzia hapa Betty akaanza kumchukia huyo hapa baba wa kambo kwa dhati kabisa kutoka moyoni. Anamuona kama katili, ni mnyama mwenye roho mbaya. Mzee hakutaka kupoa, akaendelea na varangati lake kama kawaida. Anasema humu ndani ndo kila kitu, bila yeye basi ungekuwa nakula mchanga humu ndani, kwa sababu mambo ya menyu, misosi, sijui nini nini na kila kitu ndo ambaye anahudumia. Na ikiwa hapa anachokisema si kweli kwamba ndo waga nanunua menyu humu ndani, na badala yake waga anambeba mamao na kwenda kula naye mgawani, huku wakati wenyewe wakiwa wamebaki hapa nyumbani bila kula menyu yote ile. Betty na Sandra wakaona hii hapa kama dharau kwa kitu ambacho anakisema mzee kwamba ndo kila kitu humu ndani. Wakaamua kuwa wanaenda kula kwa shangazi yao tu, maana huyo hapa mamao kwa sasa hana msaada tena zaidi tu ya kupiga ugimbi basi, na zaidi zaidi ni kumtetea tu huyo hapa baba mnyanyasaji. Kuna siku moja mama na baba wao akiwa wametulia zao hapa sebuleni wanapiga pombe, na wao muda huo akiwa hapa sebuleni wanacheza zao karata. Sasa ile mdogo wao mwisho ambaye anaitwa Bobby akiwa anashangilia baada ya kushinda, kwa bahati mbaya akagusa chupa ya pombe ikaanguka na kuvunjika. Wewe mkiambiwa kuna watu makatili mwage mnaelewa. Huyu baba aliinuka pale kwenye kochi na kwenda kumchapa mtoto kofi moja zito kama vile anaua mzimu. Kibao kile kililia paka kama vile mshangazo umepigwa kofi la tako. Nadhani hata watu wa jirani lazima watakuwa walisikia lile pale kofi, maana lililia unaweza kusema mlio wa bastola. Wakategemea labda mama atamwambia kwamba huyo hapa mzee kitu ambacho amekifanya si kizuri.
Lakini badala yake huyo hapa mama akaanza kumbembeleza huyo hapa mzee na kumwambia kwamba asiondoke abaki, maana mzee alikuwa tayari ameshazila baada ya kumwagia yule pale pombe yake. Mpaka hapa Beti na Sandra wakaona sasa hawana umuhimu wa kuwa na mama, maana kama unakuwa na mama kama huyo hapa ambaye anashindwa hata kutetea wanae pale ambapo anapata na matatizo, sasa kuna haja gani ya kuwa naye? Japo wao wanampenda sana mamao, lakini mamao si mtu ambaye anawapenda wala kuwajali. Hiki kitu kinawaumiza. Licha ya changamoto ambazo mama alikuwa nazo za ulevi, lakini bado alikuwa anaamini kwamba mama ni mama tu. Lakini mpaka hapa ambapo wamefikia kwa sasa, kiukweli wamechoka na huyo hapa mamao, maana haoni faida yake yoyote ile katika hii dunia. Haoni pia tofauti ya kuwa na mama wala kutokuwa na mama, vyote wanaona ni sawa tu. Ni hapa ndipo watoto wakachafukwa na roho, wakaona kama vipi basi ni bora tu amtangulize mamao mbele yake aweze kupata hizo hapo pesa za bima, maana kwa sasa amekuwa kama vile mtu ampapai tu, hafai kwa kupikia wala kuwezekea. Mkiambiwa Mungu atupi roho mbaya, ila tunapandikizwa kujipandikiza sisi wenyewe binadamu, wage mnaelewa. Ni kama ambavyo wapo watoto si kwamba wamezaliwa wakiwa na roho mbaya, lakini kutokana na tabia mamao isiyoeleweka, basi umepandikizwa katika roho hii hapa ambayo wako nayo kwa sasa, roho ya kimafia, roho ya kuua, roho ya kuteketeza mtu yote yule ambaye atasogea mbele yao. Hawataki tena ushauri kutoka kwa mtu yote ule. Sandra, Betty kwa kushirikiana na mchumba wa Betty ambaye anaitwa Justin, lakini pia bila kumsahau rafiki yao ambaye anaitwa Ashley, wakaanza kupanga mipango ya namna ya kuweza kumuua mama yao. Wakapanga siku ya tukio, mdogo wa mwisho ambaye anaitwa Bob watamchukua na kumpeleka kwa shangazi yao. Wakawa wanajadili vitu ambavyo inatakiwa navyo siku ya kumtoa wai mama yao. Wakasema kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na vidonge vya kutosha ambavyo watampatia mama yao ili aweze kuzima, na kitu cha pili ambacho inatakiwa uwe nacho ni glove, ama Kiswahili mnaita gloves. Na baada ya mama yao kuwa ameshakunywa hizo hapo dawa na kuzima, basi watamchukua na kwenda naye bafuni, na huko bafuni wataenda kumzamisha kwenye maji ili ionekane kwamba baada ya kunywa hizo hapo dawa na kujioverdose akaenda kuangukia kwenye maji na kudedi. Na baada ya kufanikisha hilo hapo tukio, ataondoka mara moja na kisha kurudi baada ya masaa kadhaa. Hapo ili kuwachanganya polisi wasiweze kujua kwamba wao walikuwepo hapo katika hilo hapo tukio. Alafu mmoja atapiga simu polisi na kuambia polisi kwamba wamemkuta mama akiwa amefia kwenye maji. Baada ya kuwa tayari wameshapanga hapa mipango yao, kaondoka na kwenda kukamilisha hilo hapo tukio la mauaji. Wakachukua vidonge vya kutosha na kumoverdose mama yao. Na baada ya kuwa mama ameshazima, wakamchukua na kumpeleka bafuni kwenda kumzamisha kwenye maji ilionekane kwamba aliangukia kwenye maji baada ya kuwa tayari ameshajioverdose madawa. Wakati huo Betty na Sandra wakaendelea kupata maelekezo kutoka kwa Justin. Walipokamilisha zoezi la kumuua mama wakatoka na kwenda kuzuga huko nje kama vile hawakuwepo hapa. Baada ya kupita masaa kadhaa wakarudi nyumbani na kujifanya kama vile wanapigia simu polisi kwa kuambia kwamba amekuta mama akiwa ameanguka kwenye maji amefariki. Haikupita muda polisi wakatimba hapa nyumbani na kuanza kufanya mahojiano na Sandra pamoja na Betty, na kisha wakachukua mwili wa mama na kwenda kufanyia uchunguzi huko maabara. Shangazi yao akaja na kuambia kwamba anataka kuwachukua wakaishi naye kwake. Betty na Sandra walifurahi sana kusikia hivi. Wakaanza kurukaruka na kumkumbatia shangazi yao. Mdao shangazi yao hawajui kama ndio wamehusika na mauaji ya mama yao. Wakawa wanafurahi, wanafikiria jinsi ambavyo wataenda kuzitumbua hizo hapo pesa za bima ya kifo cha mamao. Na kweli baada ya kuzipata hizo pesa za bima, wakaenda kuzitumbua kweli kweli. Lakini kadri ambavyo muda ulizidi kwenda ndivyo ambavyo wakaanza kujutia kwa kile kitu ambacho walikifanya kwa mamao. Wakawa wanajiona ni wakosaji sana kwa kumtoa mamao uhai. Ni kweli mamao alikuwa na makosa, lakini wakajiona kabisa kwamba hawakustahili kumtendea kile ambacho wamemtendea. Maana kwa sasa roho zao zinawauma, wanateseka wakai hata kwa amani. Yaani tatizo la kupita wakalitatua kwa solution ya kudumu. Polisi katika utafiti wao wakagundua kwamba Betty na Sandra wamehusika na kifo cha mama yao. Polisi wakaamua kumtumia David ambaye ni mchumba wa Sandra kuweza kumdodosa Sandra kama anaweza kumwambia ukweli wa kifo cha mama yao. Na wakati huo polisi walikuwa wanasikiliza mazungumzo yote ambayo alikuwa anazungumza Sandra pamoja na mchumba wake ambaye anaitwa David. Na kwa sababu Sandra anampenda sana David na kumuona kama vile ni alfa na omega yake katika hii hapa dunia, basi akaamua kufunguka na kumwambia ukweli kwamba wao ndio ambao walisababisha kifo cha mama yao. Na baada ya upelelezi kufanyika na kupata ushahidi usio na shaka hata kidogo, Betty na Sandra wakachukuliwa na kupelekwa mahakamani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 10 kila mmoja. Na hapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.